Sasa kumekuwa na swala kubwa likizungumzwa hivi sasa kuhusiana na kikosi cha Yanga kwamba muunganiko unaonekana bado. Kasim Liogope, mchambuzi wa masuala ya soka, unakubaliana kwamba bado kocha hajapata muunganiko mzuri, timu haichezi kama ambavyo mashabiki wanatamani kuiona timu yao ya Yanga ambayo imefanya usajili mzuri inacheza?
Of course bado muunganiko haujakubali asilimia kubwa, lakini kuna picha inaonekana ya kikosi cha kwanza. Hauwezi ukapata muunganiko bila kuwa na kikosi cha kwanza. Taswira ya kikosi cha kwanza inaanza kuonekana kwamba beki wa kulia atacheza Shomari Kibwana, kushoto Yasini Mustafa, beki wa kati Lamine Mo pamoja na Mwamnyeto. Shida ilikuwa kwa holding midfield, aanze nani, Zawadi Mauya, Faisali au Mukoko? Lakini kwa asilimia kubwa kwa mfumo mwalimu anahitaji ma midfield ambao tipikali. Kwa hiyo Mukoko ana nafasi kubwa, tuliona ameanza Mukoko akiwa na Faisali na Zawadi. Kwa hiyo lakini this time tumeona partnership ya kati ya Mukoko pamoja na Zawadi, lakini Faisal lazima awepo mbele, Sapong, Yakuba, wing midfield, Tuisila. Kwa hiyo baada ya hapo hao wengine watakuwa wanaingia. Kwa kitu ambacho anachokiona mwalimu anajaribu kukiangalia, anataka kuhakikisha kwamba timu yake kwanza inamiliki mpira, lakini cha pili awe anatumia sana mipira pembeni kutokana na aina mawinga ambao wako, hiyo ndio nature ya Yanga. Kwa hiyo jinsi unavyoona, baada ya michezo 6 hadi 7 ndio utaanza kuona ile combination ikiwa nzuri kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa hata matokeo ambayo wanayapata, of course tunapata matokeo, wameshinda game mbili, wametoka sare game moja, ni tofauti na matokeo ya mashabiki. Mashabiki wanatarajia Yanga anaweza kashinda goli 5, goli 4, kama sio kabisa wameshinda. Ligi ni ngumu na hasa michezo ya awali, lakini kikubwa kitaalamu, timu hazijapata muda mrefu wa kufanya pre-season. Mara nyingi kwa kawaida pre-season wiki 6 na kuendelea, kwa wiki 2 za kufanya mazoezi ya nguvu, physical condition, then wiki 2 zinazofuata wanaweza kufanya mazoezi ya mbinu pamoja na ufundi. Wiki 2 za mwisho wanaanza kucheza mechi za kirafiki za level ndogo, then wanatafuta mechi za ushindani, then wanaenda katika ligi. Lakini ukiangalia pre-season walifanya kama wiki 2, wiki 3, kwa hiyo walijaribu kuboost fitness, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda wanajaribu kufanya pia mazoezi, na ndio maana utaona wakiwa na gap la mechi zaidi ya siku 4, siku 5, wanatafuta mechi ya kirafiki ili wachezaji wapate kupata mechi nyingi ili waendelee kuzoeana. Kwa hiyo sababu kubwa nyingine ni hiyo kuchelewa kufanya pre-season, lakini sababu kubwa nyingine ya Yanga, kama endapo hawatafanya vizuri, viongozi inabidi wajilaumu. Kabla ya wote walitakiwa wahakikishe wanaanza kufanya usajili wa kocha, kwa sababu ligi ilivyoisha tulijulikana kwamba hawatakuwa na kocha yule. Kwa hiyo kwa mwalimu ambaye amemapproach ilikuwa ngumu kuja, wao walitakiwa wafanye jambo la uhakika kumpata mwalimu kwanza, alafu then wangeenda kupata wachezaji, lakini wamepata wachezaji wote. Mwalimu ambaye walitarajia kuja hajaja, akachelewa na imeshindikana, amempata kocha mwingine kaja kati ligi tayari wiki moja kabla ya kuanza.
Kasim Liogope, mchambuzi wa masuala ya soka, akitazama kiundani zaidi yasemayo kuhusiana na muunganiko katika timu ya Yanga ambayo haijafanya vizuri, haijafanya vibaya mpaka hivi sasa, kwa sababu imechukua alama 7, haijapoteza mchezo, ingawa bado anasema muunganiko haupo, lakini kocha amejitahidi kutafuta alama za kutosha. Na katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya michezo leo, Yanga anashika nafasi ya tano wakifungana na timu tatu, na maana ni tofauti tu ya magoli ya kufunga na